Mambo vipi mpenzi mbunge, karibuni kwenye The Original East Media. Na basi mpenzi mbunge, kama kawaida, if this is your first time to be here, tafadhali mpenzi mbunge na kuomba ama na kusi usubscribe na usahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote punde tu kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. So nini chengine kimekuwa kinaendelea humu? Kwa muda mrefu sana tumekuwa tunamuona Diva the Base anamsifia Diamond Platnumz ama anaweuka kabisa ikifika swala la Diamond Platnumz. Yani ama amekuwa ana ass leak kwa kizungu, I think tunasema hivyo. So but wengine wetu wamekuwa wanasema huyu mwenda azimu, sijui ni bipolar, sijui ni nini, yani such things. Maanake pia tunajua kuna zile interview ama interview za kitambo ama maneno ya kitambo yenye Diva alikuwa anaongea akimsema Diamond Platnumz vibaya. Lakini lately Diva amekuwa anakana kila kitu, hata mkimwekea ushahidi openly bado Diva anakataa, anasema mimi sijawahi sema. Kwanza kuna clip nyingine hapo ilitokea ambapo Diamond anamwambia Diva, wewe umekuwa unanitukana na mimi sijawahi kukaza sijui nini, alafu anasema mimi nimewahi kutukana, mimi nimewahi kutukana. But we all know that Diva has been talking bullshit about Diamond Platnumz. But lately basi tumekuwa tunamuona venye Diva amekuwa anamlamba Diamond matako, yani amekuwa anajipendekeza, kumbe alikuwa anajua anachokifanya, na inaonekana uchawa wake, yani Promax, chawa Promax umemlipa, yani umemlipa tena umemlipa. Alichokuwa anakitaka amekipata yani. Na sijui kama Diva amefanya makusudi ili kuwaumiza alikotoka Clouds, ama amefanya hivyo sababu it's what she wished to have for her heart, yani ni kitu ambacho alitaka kukifanya ama amefanya tu ili kuwaumiza mtu yoyote. Manake kama tunavyojua Wasafi hawalipi vizuri, so we can't really say eti amehama hapo sababu ya pesa. It's the same thing na kama angekaa Clouds. But anyway, kulikuwa kuna fununu kwamba Clouds alifukuzwa, lakini yeye mwenyewe claim kwamba aliacha mwenyewe, but I don't think it's true. Manake njaa imekuwa inamuumiza Diva, yani njaa imekuwa inamuua Diva. Diva amekuwa anafanya kila kitu, yani kung'ang'ania matangazo hata na watu wa Mbeya, yani tu na peji za umbea. Hata anakuja anatafuta customer kutoka kwa peji za umbea, yani watu wa kawaida ambao sio mastaa kabisa, watu wa umbea, peji za umbea, anang'ang'ania customers na wao. Atasema kuwasema watu wengine vibaya ili apate customers, ambayo pia ilimuonyesha Diva kuwa ana roho mbaya sana mwanamke yule, yani ana roho chafu sana, yani ana roho chafu sana yule mwanamke, sio vile ujiweka, yani ana roho mbaya kama tu ile editing yake ambayo ni mbovu kabisa, ambayo yenye huwa anajiedit anapata jishepu ambalo halieleweki kabisa, shape kama jikatun limechorwa vibaya. So anyway, wabunge, chenye nilikuwa nataka niseme ni kwamba baada ya kujipendekeza kote kule, inaonekana uchawa Promax wa Diva umelipa, yani ame succeed kwa chenye alikuwa anataka, lengo lake limefikia mahala alikuwa anataka lifikie. Na ni kwamba sasa yeye ni mmoja wa Wasafi. Anafanya kazi Wasafi sasa from jana, ya wamemfahamisha jana kwamba atakuwa anafanya kazi Wasafi na ameonekana akijishebedua kabisa. I'm yet curious, I'm going to find out, bado tuta find out alipata vipi, manake pengine sasa Diamond ameshamkaza, sasa ameanza kufanya kazi huko, manake Diamond alimwambia kama ningekuwa niliwahi kukaza ningekuelewa, lakini sasa mimi sijawahi kukaza, tatizo lako nini? But probably alikuwa anamtukana Diamond because she wanted him to. Mnajua kama mnakumbuka story ya Alikiba kule venye walikosana yenye alitokea akarudi kujiliza akituambia amekuwa side chick forever, naye Alikiba akamuita Kigagula. So haya pia tutayasikia, yana mwisho wake tutayasikia, manake Diva, yani Diva ni chawa Promax, ni chawa na uchawa wake hauwezi isha. Kama alibehave venye alibehave kwa Clouds, kwa nini pia asibehave kwa Venye ata the same same way na Wasafi, na wakati Wasafi they are even more difficult, maanake familia ile ya Kiswahili sana. So we are waiting for the drama. There is going to be a lot of drama and we are going to see it. But what I think ni kwamba Diva ametaka sana kuingia Wasafi because of fame, like anataka aendeleze, maanake watu walikuwa shamsahau anyway. Alibaki tu anatukanana na peji za umbea. Kama mnakumbuka, alikuwa anashinda anatukanana na East all the time, maanake alikuwa anajua East akimchamba then ata trend, and that is what she used to do. So anamchokoza East ndio East amchambe, alafu yeye atrend. But so now she doesn't need such things anymore, maanake ameingia Wasafi, so she's going to be releasing one or two things ndio watu wamseme ama wamuongelelee. But like we know her, sababu ya kidomodomo chake, na pale Wasafi pia kuna watu wengine pia wana midomo, so it's going to be really a dramatic time and we are eager to see the drama. We have already bought the popcorns. We are going to be here waiting for the tea. Anyways, we wish Diva all the best kwa kazi yake mpya, aifanye kwa furaha na amani, na tupatie cha kuongea. Kwa upande wangu ni hayo tu, mpenzi mbunge. Basi kama ni mara yako ya kwanza kukua hapa, na kuomba ama na kusi usubscribe na usisahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote kile wakati kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. Na pia mpenzi mbunge, usisahau kutoa maoni yako kwenye comment section na hata kulike na pia kushare. Tukutaneni wakati mwingine. Mimi na sign out, kwa herini.
Hey, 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 guess what? This voice, you know how we do. It is $1 billion voice, yo. Voice, yo. It's a girl Diva. I'm on Wasafi FM, baby. Diva the boss in the building, yo. What up? Watajuaje? Watajuaje?
Yeah.
Watajuaje?
What?
Rudia, rudia, please. One more time, huh?
Oh, baby, what's your name?
My name is. What's your name? Hey, hey, hey. Guess what?